Kwa majina naitwa Leodga Leonard Kachebonao, kijana ambaye ni mzaliwa wa mkoa huu wa Kagera na anayependa maendeleo kwa ajili ya mkoa wetu, lakini pia kijana mfanyabiashara, mjasiriamali na kiongozi. Sisi kwa umoja wetu tumekaa, lakini pia tumeangalia ni kwa namna gani ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya maendeleo makubwa katika mkoa wetu, lakini namna gani amekuwa akiwahamasisha wananchi hususan katika zoezi la kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Amefanya miradi mingi ya kimaendeleo, lakini theme kubwa ama dhumuni kubwa na lengo la haya mashindano ni kuhamasisha wananchi wote wa mkoa wa Kagera waweze kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ifikapo Novemba 27. Kwa hiyo tukaona michezo ndo sehemu pekee inaweza kutukutanisha kama vijana wa mkoa huu, lakini wananchi kwa ujumla, kwa pamoja, kwa umoja wetu ama kwa pamoja, pasipo kujali itikadi ya kitu chochote, whether udini wala jambo lolote. Kwa hiyo tukaja na madhumuni ya kuunda na kuandaa Samia Kagera Cup itakayojumuisha vijana wote wa mkoa huu wa Kagera. Hapa tunao wawakilishi wa vijana kutoka wilaya mbalimbali, yani namaanisha halmashauri zote za mkoa huu 8. Na modality ya Samia Kagera Cup itakuwa inajumuisha timu 8 kutoka kwenye kila halmashauri na watacheza kwa knockout. Na hii mashindano haya hayatozidi wiki mbili, kwa maana yake timu ni 8 zitakuwa zina mechi 4 za home na kutakuwa kuna mechi 4 za away, then wata step in kwenda nusu finali mpaka finali. Tunategemea finali itachezwa tarehe 23 mwezi huu. Lakini zaidi, kama mnavyojua, kijana peke yako huwezi ukafanya jambo likaenda, au ukiwa mtu mmoja peke yako kwenye majambo kama haya huwezi ukafanya wewe peke yako. Nilikaa nikaweza kwenda kuonana na ndugu zangu ambao kwa sasa ni kama walezi wetu wa Samia Kagera Cup, ambao ni media partner Clouds Media, ambao na ndugu yangu hapa Shaffih Dauda. Tukawaelezea kwamba tuna maono haya kwa ajili ya vijana. Lakini ndugu zanguni vijana, malengo ya mashindano haya ni pamoja na kuongeza ushiriki wa vijana katika uchaguzi wa serikali za mitaa na kuwahimiza kuchukua nafasi yao ya kidemokrasia. Vijana wenzangu, tunaposema demokrasia haiishii tu kwenye vyama vingi. Demokrasia ni ile haki yako ama na wewe kuparticipate kwenda kupiga kura, kwa sababu tunamchagua kiongozi na hapo ndo kuna demokrasia. Kwa hiyo tunawahimiza na tunahamasisha vijana wajitokeze kwa wingi kwenda kushiriki kwenye huu uchaguzi wa serikali za mitaa ili waweze kushiriki nafasi yao kubwa ya kuchagua viongozi wao ambao wataweza kuwa nao. Lakini zaidi kupitia ndugu zetu ambao ni Shadaka Sports Management, ambao ni kama mdau pia kwenye hii Samia Kagera Cup. Hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni waratibu wanafanya scouting ya vijana, ndio agency kubwa Tanzania ambao wote tunamfahamu Samatta. Waliweza kupambana na kumtafutia timu. Wanakuwa wanaangalia vipaji, wanaenda na kutafutia timu ili vijana waweze kukuza vipaji vyao. Kwa hiyo tuko nao hapa Shadaka Sports Management, kwa mara ya kwanza wameingia kwenye mkoa wetu. Lakini haya yote yanafanyika kwa sababu tunaye mkuu wa mkoa ambaye amekuwa championa namba 1 wa mkoa huu, anafanya transformation kubwa sana. Kwa hiyo inawavutia hata wadau, sisi tukienda kufanya pitching wanatuelewa, kwa sababu mazingira Kagera yamewekwa kwa ukubwa na mkuu wa mkoa unapambana. Ndio kwa mara ya kwanza hawa Shadaka wamekuja, na zaidi wataongea wao, lakini wametuahidi vijana watakao perform vizuri kwenye hii tournament. So vijana, yani vijana wale wote watakao perform, lakini kuna wale best wataweza kuwatafutia timu katika hizi timu kubwa zinazoshiriki ligi kuu ya NBC. Wataweza kuangalia ni namna gani waende kwenye zile timu B ili tuone vijana wenzetu wa mkoa wa Kagera wananufaika na vipaji vyao. Zisiishie tu ligi. Sisi kama kamati ya maandalizi ya Samia Kagera Cup pamoja na wadau wetu ambao naona mbele yako, tumekubaliana kwamba mshindi wa kwanza katika haya mashindano atapokea kiasi cha fedha taslimu shilingi milioni 10.
Mshindi wa pili atapokea shilingi milioni 5 na mshindi wa tatu atapokea shilingi milioni 3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nini tumefanya hivi? Tuna wadau ambao wametushika mkono, hususan kampuni ya KPD ambao hawa ni wadau wakubwa wametushika mkono katika kuratibu hili jambo la Samia Kagera Cup, lakini pia Clouds Media na unavyoona Shadaka Sports Management, hawa wote wameweza kusema kwamba ligi tumeshaipa jina la Mheshimiwa Rais na heshima yake lazima zawadi nayo uandae kubwa kama jina ambavyo mmelipa Samia Kagera Cup. Lakini zaidi ni kuhamasisha vijana kwamba hichi kiasi kitakachoenda kwao kitawafanya waratibu shughuli zao mbalimbali za kiuchumi na mambo mbalimbali. Lakini zaidi haitoshei hapo kwenye hiyo zawadi. Kama nilivyowaambia awali, tunao Shadaka Sports Management, vijana wanabidi wacheze kwa morali wote. Kijana, onyesha kipaji chako. Kwa mara ya kwanza mkoani tumepata scouting. Leo hii ukicheza vizuri, huwezi ukajua kesho kijana tutamuona yupo let's say Azam B ama Simba B ama Yanga B au timu fulani kubwa ama hizi Fountain Gate, you never know. Lakini wewe ulikuwa unacheza zile timu ambazo za hapa mkoani.
Mimi niwashukuru kwanza nyie wote wana michezo kwa mwitikio mzuri. Ni jambo la haraka, lakini mmeacha mengine mkaitikia. Hii inatupa ishara njema kwamba na wenyewe mna shauku na jambo hili. Na mimi nitaendelea kusisitiza lile ambalo nyote mnalijua. Michezo ni afya, tunaimarisha afya zetu tukicheza. Michezo ni furaha, michezo ni urafiki, michezo ni ajira, michezo ni biashara, michezo ni uchumi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupambania mpira wa miguu mkoani Kagera. Na sijui kama duniani kuna mchezo unaopendwa kushinda mpira wa miguu. Sijui. Huu mchezo huu hauna mashehe, hauna maaskofu, hauna mapadri, hauna wachungaji, hauna wasokuwa na dini, hauna walevi na wasiolewa, hauna wanawake, hauna wanaume, kila mmoja anaupenda. Hata na mimi mwenyewe nina timu yangu. Kwa hiyo sisi serikali ni lazima tuunge mkono, na tunasema tutatumia nguvu zetu zote na maarifa yetu yote kuhakikisha tunaviibua vipaji vya michezo mbalimbali katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tunawapongeza, tunawaunga mkono, tutawashika mkono kuhakikisha mashindano haya yanakwenda vizuri na yanakamilika vizuri. Lengo ni kuibua hivyo vipaji, lakini kuongeza hamasa, lakini pia kusaidia kuongeza hamasa ya wanajamii wa mkoa wa Kagera kushiriki katika uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa. Lakini hatutaishia tu kwenye kukamilisha uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa. Mimi ninayo ndoto kubwa kubwa sana na mpira wa miguu mkoani Kagera. Sasa hivi tumeambiwa kwenye elimu yetu mitaala ilenge pia nini atafanya mwanafunzi baada ya kuhitimu. Kwa hiyo kutakuwa na elimu ya ufundi, lakini pia kutakuwa na elimu ya michezo, kwa sababu wako wanafunzi wengi wakimaliza hawataki kujua habari za pi p kipeo cha pili gawanya kwa 4 mara 2, si ndio? Wanataka tu kujua nikipiga hapa shuti hili litafunga, si ndio? Nikifanya hivi nimefanya hivi, wajue kanuni za mpira, wajiandae kiafya na kila kitu. Kwa hiyo lengo kama nilivyosema ni kuwa na timu yetu nyingine ya mpira wa miguu, lakini in future tuwe na shule yetu ya michezo itakayoitwa Kagera Sports Academy, ili watoto kuanzia darasa la kwanza, kuanzia kindergarten, wafundishwe kucheza mpira. Na hatutaishia hapa kwenye nyanja hii ya michezo, tunafikiria pia kuwa ele mwakani tuwe na Kagera Marathon pia.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.